Habari ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia, channel yako ni mimi Salum Simba kwa uchambuzi wa biashara ya matunda. Uuzaji wa matunda ni biashara nzuri na ni ya mtaji mdogo. Kama unafikiria kwamba ufanye biashara gani yenye mtaji mdogo, uza matunda. Matunda ambao utaenda sokoni kama upo Zanzibar, utaenda Mwanakwerekwe, utaenda Darajani, utaenda Mombasa, lakini kama upo Dar es Salaam utaenda Stio, Temeke, Kariakoo. Na kama upo Morogoro utaenda Msamvu, utaenda Masika, utaenda maeneo mengine, na kama upo mikoa mingine basi utaenda sehemu ambazo kuna masoko na utanunua matunda kwa bei rahisi sana. Matunda haya nakusudia kama tikiti maji, parachichi, ndizi, embe, nanasi, peasi, nazungumzia matango. Kwa hayo ni matunda ambayo yanapendwa kila siku. Unajua sasa watu wanakuja na mwamko wa kutumia matunda mbalimbali ambayo yanakuwepo na unaweza ukayatumia. Kwa hiyo tumia hayo matunda kuuza. Kwa mfano tikiti unaweza ukalinunua kwa shilingi 2500 ambalo ukija ukiliuza unaweza kupata shilingi 6000 ama 5000. Kwa mfano ukikata vipande vyako 25, vipande vya 200 200 utakuwa umepata 5000. Pesa ndogo hiyo. Lakini embe unaweza ukanunua 600, jumla embe zako 4 5, ukaja kuuza kwa shilingi 1000. Pia unapata faida. Lakini ndizi unaweza kununua chana moja shilingi 2000, ambao ndizi ukija mtaani unaiuza shilingi 300, 250 ndizi moja, ambayo chana labda ina ndizi 20. Unapata vile vile katika shilingi 6000, 4000 unapata. Kwa hiyo ni biashara ambayo watu wanaidharau, lakini ni biashara ambayo ina mafanikio. Na matunda yanategemea na eneo. Kwa mfano ukiwa unauza Oyster Bay, unauza Masaki ni tofauti na ukiwa unauza Mbagala. Mbagala utashusha bei, lakini Oyster Bay itabidi uwe na unauza quality ambapo matunda yalikuwa bora na faida yake inakuwa nzuri na bei pia inakuwa juu. Lakini pia unaweza kuwa unauza sehemu za wafanyakazi. Kwa mfano unaweza ukauza ukaenda Uhasibu kama uko Dar es Salaam, ukaenda Posta, ukaenda maeneo Ilala, na kama upo Zanzibar unaweza ukatafuta maeneo ambayo unaishi. Ukianzisha kwa mfano sehemu sana za mkusanyiko wa watu ama sehemu zenye maofisi ya kiserikali ambapo unaweza ukaanzisha na ukawa unakata kata matunda yako na yani katika unaya package na unauza shilingi 2000 na atakuwa anakulipa. Ukiwa unauza package zako packets 10, na maana utakuwa na 20,000, na inawezekana kabisa. Kwa hiyo fursa zipo nyingi kama ilivyo channel yetu ya Fursa Mia Mia inakuwa inakuelezea kila siku fursa moja moja ambazo ni muhimu, na kama kijana usikate tamaa, anza leo. The time is now, the time is ready, it's time now for you, don't waste the time. Anza leo ufanikiwe. It's me Salum Simba from Fursa Mia Mia. I request to you subscribe, share, like and comment. Na kuomba tu subscribe, share na comment channel yangu na niambie biashara gani ambayo unataka tuizungumzie. Tutaizungumzia na tutaichambua kwa kina sana. Of course muda ni limit, muda ni mchache, lakini kadri ninapopata muda huwa napenda nibadilishane mawazo na nyinyi ndugu zangu. Unajua lazima tujiulize, Tanzania umeifanyia nini na si Tanzania imekufanyia nini.